Asante sana mtazamaji kwa kuchagua taarifa zetu. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuvo, upande wa lugha ishara tuko na mwenzangu Demen Evans. Karibu sana. Taifa la Kenya ni miongoni mwa mataifa 23 ulimwenguni ambako biashara haramu ya utakatishaji wa fedha imeenea. Haya ni kulingana na orodha iliyotolewa Ijumaa na mamlaka ya kimataifa ya kukabiliana na utakatishaji wa fedha na ufadhili wa ugaidi, huku ikisisitiza kuwa Kenya haina mbinu za kutosha za kukabiliana na kuenea kwa biashara hiyo haramu. Mwanahabari wetu David Muthoka anaarifu zaidi.
Biashara haramu ya utakatishaji wa fedha maarufu kama wash wash imesambaa na kukithiri nchini kiasi cha mamlaka ya kimataifa ya kukabiliana na usafishaji wa pesa na ufadhili wa ugaidi FATF Ijumaa kuweka Kenya kwenye orodha ya mataifa 23 duniani kote ambako biashara hiyo imeenea zaidi, almaarufu kama the Grey List. Kulingana na mamlaka ya FATF, Kenya sasa ni maarufu kwa uuzaji wa dhahabu bandia, uuzaji wa dawa za kulevya na usafirishaji haramu wa wanyamapori, hizi zote zikiwa miongoni mwa biashara za wash wash kwa njia moja au nyingine. Mamlaka hiyo imeongeza kuwa miongoni mwa wanaohusika pakubwa kuendesha biashara hizo haramu ni pamoja na mawakili, wamiliki wa biashara za kasino pamoja na wauzaji wa nyumba. Mataifa mengine yaliyo kwenye orodha hiyo ya aibu ni ikiwemo Tanzania, South Sudan, Nigeria na South Africa. Taifa jirani la Uganda liliondolewa kwenye orodha hiyo wakati Kenya ilipokuwa ikijumuishwa. Mamlaka ya FATF imependekeza Kenya kuchunguzwa na kumulikwa zaidi na mamlaka nyingine za kukabiliana na uhalifu wa fedha pamoja na kutaka mataifa yanayofanya biashara na Kenya kutahadhari, kwani hakuna vidhibiti vya kutosha nchini vya kuzuia kuenea kwa biashara hiyo haramu. Kufuatia mapendekezo haya yaliyoipaka tope Kenya, serikali huenda ikaanza kutaabika kupata ufadhili kutoka nje pamoja na kulazimika kushawishi upya mataifa inayofanya biashara nayo kusalia mezani. Akithibitisha kuwa ni rasmi Kenya ipo kwenye orodha ya the Grey List, waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u amesema kuwa serikali imeweka mikakati kabambe ya kukabiliana na uoshaji wa pesa na ufadhili wa ugaidi na kwamba hivi karibuni mikakati hiyo itazaa matunda. Profesa Ndung'u ametaja marekebisho ya sheria mbalimbali za kukabiliana na uhalifu wa kifedha kama vile sheria ya kukabiliana na uoshaji pesa na ufadhili wa ugaidi ya mwaka 2023 kama mojawapo ya mikakati hiyo. Sio mara ya kwanza Kenya imejipata kwenye orodha hiyo ya aibu. Mwaka wa 2010 mamlaka ya FATF iliweka Kenya kwenye orodha hiyo baada ya visa vya uhalifu wa kifedha kusambaa nchini. FATF iliondoa Kenya kwenye orodha yake miaka 4 baadaye mnamo mwaka 2014. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Huenda walimu wakatakiwa